Shalom, God bless you so much.
Mungu akubariki sana
Those that are connected right now
wale ambao umejiungamanisha sasa hivi
and those that are watching right now.
na mnaotazama sasa hivi.
You see, we are tumezoea na kuangalia YouTube live.
Naona we are used to watch YouTube live.
So sometimes those words that we speak in our YouTube live,
Kwa muda mwingine yale maneno ambayo tunatamka katika YouTube tukiwa live yanatoka.
they just come out. So I just wondered, why did I say God bless you those that are connecting right now?
Oh, nimeshangaa tu kwa nini nimesema kwamba Mungu awabariki mnaojiungamanisha sasa hivi, lakini najua najiungamanisha.
But I know you are connecting. So God bless you so much.
Kwa Mungu akubariki sana.
And today we want to make it a wonderful day and an amazing way that we can speak, me and you.
Na siku ya leo tunataka kufanya iwe siku bora na namna nzuri ambayo tunaweza kuzungumza na wewe.
That's why I decided to start with a joke.
Ndio maana nimeanza kwanza na chekesho kidogo.
Why? Because you see, the problem with this generation
Unaona shida ya kizazi hiki
is that they are passing a lot of things.
ni kwamba wanapitia mambo mengi sana, wana stress nyingi sana,
They are stressed so much. And that is hindering the move of God in this generation.
na hiyo inazuia mtembeo wa Mungu katika hiki kizazi.
When you're too much stressed,
Unaona, ukiwa na stress sana,
even the move of God in your life will be hindered.
hata mtembeo wa Mungu maishani mwako utakuwa umezuiliwa,
And that makes this generation lose hope.
na hiyo inafanya kizazi hiki kipoteze tumaini.
Why? Because of the level of stress that they are carrying.
Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango cha mawazo mengi ambayo wamebeba.
We were expecting the old people to be even more stressed than this young generation.
Tulikuwa tunatarajia kwamba watu wa zamani wazee wawe na mawazo sana kuliko sasa hivi,
But the problem is that this generation, the young generation, is even more stressed than the old people.
lakini shida ni kwamba kizazi hiki chipukizi kinakuwa na mawazo sana na stress kuliko hata wa zamani.
It is very important for us to investigate where is the problem.
Ni muhimu sana tuchunguze shida iko wapi.
You see, the Bible says that we should be aware of the snares of the enemy.
Unaona, Biblia inasema ya kwamba tuwe makini na silaha za shetani.
When the enemy is attacking,
Adui anaposhambulia
he first attacks the young generation.
waga anashambulia kwanza kizazi cha vijana.
Why? Because when he attacks a young man
Kwa nini? Anapomshambulia kijana ambaye ana nguvu, yuko imara kutosha, na akaikamata nguvu yake,
who is strong enough and he captures his strength, he knows the potential that was supposed to come out of that young man,
anajua ule ukuu ambao ulitakiwa kutoka kwa huyo kijana haitotoka.
it won't come out. You see, most people think that the enemy is after their money.
Unaona, watu wengi wanadhania kwamba adui anafuatilia fedha zao.
Or maybe you've lost your job, maybe the enemy is after your job.
Pengine umepoteza kazi yako, unadhania adui anafuata kazi yako.
No, Lucifer does not come to your work area.
Lucifer haji sehemu yako ya kazi,
Or Lucifer does not use your 10,000 shillings maybe.
ama Lucifer hatumii 10,000 yako,
But what does the enemy attack? What is he really after?
lakini adui anashambulia nini? Ni nini hasa anachokifuata?
Let me show you in the Bible. The Bible says it this way in the book of 1 Corinthians,
Ngoja nikuonyeshe katika Biblia, katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho
chapter 13 and verse 13.
sura ya 13 na mstari wa 13.
The Bible says it this way: and now abideth faith, hope, charity, these three.
Biblia inasema namna hii: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu,
But the greatest of these is love.
na katika hayo lililo kuu ni upendo.
The Bible specifically said it this way,
Biblia inasema hivi
that there are many things that you can have in this world,
kwamba kuna vitu vingi sana unaweza kuwa navyo hapa duniani,
but make sure these three, they are always together with you.
lakini hakikisha hivi vitatu viko na wewe siku zote.
And he mentioned them. He said faith, hope, and love.
Akasema imani, tumaini na upendo.
When you carry these three things, you are guaranteed that your life is good.
Ukibeba hivi vitu vitatu, una uhakika kwamba maisha yako yako vizuri.
So when the enemy comes to attack you,
Kwa hiyo adui akija kukushambulia,
he comes to attack these three areas.
anakuja kushambulia haya maeneo matatu.
He comes to attack your faith.
Anakuja kushambulia imani yako,
He comes to attack your hope.
anashambulia tumaini lako, anakuja kushambulia upendo wako.
He comes to attack your love. Let me speak by example. I love to give examples.
Napenda kutoa mifano. Ngoja niongee kwa mfano.
You want to do business.
Unataka kufanya biashara,
For that business to prosper, because you are asking God, God, prosper my life.
ili hiyo biashara ifanikiwe, kwa sababu unamuomba Mungu fanikisha maisha yangu, nataka kugusa pesa.
I want to touch money. So God will ask you, what are you doing for me to give you that money?
Kwa hiyo Mungu atakuuliza unafanya nini ili nikupatie hiyo pesa?
And you tell God, I want to open up a business.
Na utamwambia Mungu nataka nifungue biashara.
Because when you open a business, money will flow through that business.
Kwa sababu ukifungua biashara, pesa itatiririka kupitia hiyo biashara.
But now, in these three areas,
Sasa katika maeneo haya matatu,
for your business to prosper,
ili biashara yako ifanikiwe,
you need to have faith in your business.
inabidi uwe na imani katika biashara yako.
You need to have hope inside that business.
Inabidi uwe na imani ndani ya hiyo biashara.
And you have to love that business.
Inabidi uwe na tumaini ndani ya hiyo biashara na upendo wa biashara.
When you love your business, you will carry faith for that business.
Ukiipenda biashara yako, utabeba imani kwa ajili ya hiyo,
You will never lose hope upon that business.
hautokosa tumaini katika biashara.
So now, when the enemy comes to attack that business,
Kwa hiyo adui akija kushambulia hiyo biashara,
he will not attack your finances.
hatoshambulia uchumi wako.
Even if he attacks the finances upon that business,
Hata akishambulia uchumi juu ya hiyo biashara, amekusudia hayo maeneo matatu,
he is aiming these three areas, because he will make you not love that business again.
kwa sababu atakufanya usipende hiyo biashara tena.
And when you don't love your business, there is no hope again for that business.
Na usipoipenda biashara yako, hakuna tumaini tena kwa ajili ya biashara.
You will lose faith upon that business.
Utakosa imani kwenye hiyo biashara.
Automatically, your finances will already be triggered.
Moja kwa moja uchumi wako utakuwa umeyumbishwa.
So there are things that you have to be very careful and to guard them.
Kwa hiyo kuna vitu inabidi uwe makini na uvilinde.
When the enemy wants to remove you upon a specific area,
Adui akitaka kukuondoa katika eneo fulani,
he makes you lose faith and hope and love towards that area.
anakufanya ukose imani na tumaini na upendo katika hilo eneo.
In this generation, in this generation, in this generation, we are in a generation, or we are in times where people are rebelling so much.
Katika kizazi hiki, katika hiki kizazi, kwenye hiki kizazi, tupo katika kizazi ama wakati ambapo watu wanaasi sana.
How does the enemy make you rebel?
Adui anakufanyaje wewe uasi?
He comes and destroys these three areas.
Anakuja na kuharibu hivi maeneo matatu.
When God brings to you a certain man of God,
Mungu akikuletea mtu wa Mungu fulani
for you to prosper inside that man of God,
ili ufanikiwe ndani ya huyo mtu wa Mungu,
he makes you first believe that he carries God inside of that man of God.
kwanza anakufanya uamini ya kwamba yeye huyo mtu wa Mungu amembeba Mungu ndani yake.
So you will have faith in the God that is inside the man of God.
Kwa utakuwa na imani katika Mungu aliye ndani ya mtu wa Mungu.
Your levels of hope will increase,
Viwango vyako vya tumaini vitaongezeka
and your love towards that man of God will increase.
na upendo kwa huyo mtu wa Mungu utaongezeka.
So when the enemy comes to attack you now,
Kwa sababu adui sasa akija kukushambulia,
first of all, it makes you not love the man of God,
kwanza anakufanya usimpende huyo mtu wa Mungu,
and you will lose faith.
na
When your love towards your man of God comes down,
upendo juu ya mtu wako wa Mungu ukishuka,
your faith and hope comes down.
imani yako na tumaini lako vinashuka.
The Bible says it this way: and now abideth.
Biblia inasema namna hii. Na sasa mambo haya yanadumu
This is what it continues to abide even to the end of the world.
hata mwisho wa dunia. Hivi ndio mengine yote yatapita.
Everything will pass. Faith, hope, and love.
Imani, tumaini na upendo,
This should always stay with you.
haya yanatakiwa yakae na wewe siku zote.
Whenever you want to give up, always remember you are giving up on yourself.
Unapotaka kukata tamaa, wewe kumbuka ya kwamba unajikatia tamaa mwenyewe,
You are even giving up on God,
hata unamkatia tamaa hata Mungu,
because God believed in you.
kwa sababu Mungu alikuamini wewe.
So you are losing hope on your God.
Kwa unapoteza tumaini kwa Mungu wako.
I pray for you this moment.
Ninakuombea wakati huu, ninakuombea
I pray for you. That spirit that was making you to give up,
hiyo roho iliyokuwa inakufanya ukate tamaa,
I command it to leave you in the mighty name of Jesus.
ninaiamuru ikuachie katika jina la Yesu.
May your levels of faith
Viwango vyako vya imani na viwango vya tumaini
and the levels of hope be increased inside of you.
vikaongezeke ndani yako.
May the Spirit of God
Roho wa Mungu
increase your levels of love
akaongeze viwango vyako vya upendo katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Anything that you love, you will have faith on it.
Chochote unachopenda utakuwa na imani nacho, hautapoteza tumaini.
You will never lose hope on that thing. I love you so much and I'm praying for you.
Nakupenda sana na ninakuombea.
God bless you so much and shalom.
Mungu akubariki sana. Shalom.